Leo ni Jumapili tulivu kabisa pande hizi, sijui pande hizo imekaaje. Na Instagram story kubwa kabisa ambayo imetrendi sana siku ya leo ni kuhusiana na siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtoto Diamond Platnumz pamoja na mtoto wa Hamisa Mobetto anayefahamika kwa jina la Dylan. Baby Dylan ndio jina ambalo anatumia Instagram. Mtoto huyu ametimiza miaka 4 siku ya leo na sherehe yake imeanza kusherehekewa toka siku ya jana. Hamisa Mobetto amekuwa akiposti video pamoja na picha mbalimbali ambazo zinamuonesha yuko Zanzibar kwa ajili ya kusherehekea sherehe ya Dylan. Sasa watu wengi sana kupitia Instagram walikuwa wanasubiri kuona ni nani atakuwa wa kwanza kumuishi heri ya siku ya kuzaliwa Dylan kati ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Na hivyo mashabiki mbalimbali wakao wanacheza sana kwenye page ya Diamond Platnumz kuona Diamond Platnumz ataongea nini moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu hii ni siku special kabisa kwa mtoto wake. Lakini kwa bahati mbaya zaidi Diamond Platnumz mpaka mchana huu hajaandika neno lolote la kumuishi na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa mtoto wake. Hicho ni kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, kwa nini Diamond Platnumz amemlia buyu mtoto wake? Huenda kuna taratibu na mtandaoni wanahisi huenda kuna bifu kati Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, kwa sababu hii ni adimu sana kuona Diamond Platnumz hajaonesha upendo wowote kwa mtoto wake kupitia Instagram. Hivyo basi ni maswali mbalimbali ambayo watu wanajiuliza, kwa nini Diamond Platnumz hajamuishi mtoto wake mpaka sasa hivi. Mida ya mchana kabisa Diamond Platnumz yupo kimya, lakini sio kama haposti, anaendelea kuposti vitu vingine kabisa ambavyo havihusiani na birthday ya mtoto wa Hamisa Mobetto. Sasa story kubwa kabisa ambayo imekuja siku ya leo ni kuhusiana na kitendo alichokifanya mwanadada mrembo kutoka Kenya, Tanasha Donna, ambaye alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Ukiachana na hivyo, Tanasha Donna tayari ana mtoto na Diamond Platnumz. Hivyo basi Hamisa Mobetto na Tanasha Donna ni wake wenza. Sasa leo hii Tanasha Donna ameonyesha upendo mkubwa kabisa kwa mwanadada Hamisa Mobetto bila kujali. Tanasha Donna kupitia Instagram ya Hamisa Mobetto ameenda moja kwa moja pale na amecomment, amesema happy birthday king. Lakini pale tunamuona Hamisa Mobetto amemjibu kwa furaha kabisa kwamba asante sana sweetie, kwamba Hamisa amemuita Tanasha Donna sweetie. Hii imeashiria namna gani Tanasha Donna na roho ya pekee kabisa ukilinganisha na wanawake wengine wa Diamond Platnumz. Imekuwa ni adimu sana kuona Hamisa Mobetto anapata upendo kutoka kwa wanawake wengine, ila uzuri wa Hamisa na Tanasha Donna wamekuwa wakiwasiliana mara kwa mara, na hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa. Ijapokuwa sio jambo rahisi kuona wake wenza wanawasiliana vizuri kabisa, lakini Tanasha Donna na Hamisa Mobetto wametuonyesha mfano kwamba this inawezekana kabisa, ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Basi moja kwa moja kupitia akaunti ya Tanasha Donna hakuishia pale. Kupitia akaunti yake kwenye Insta story akamposti mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan na akaandika happy birthday king, bila kusahau akamalizia kuweka emojis za love love, emoji za kopakopa. Hii ni ishara nzuri kabisa kwa sababu Tanasha na Hamisa Mobetto walianza urafiki wao kutoka mwaka jana. Kuna video ambayo Tanasha Donna alikuwa anaifanya na Hamisa Mobetto ndo alishughulika katika masuala yote ya mavazi na hapa na pale. Hii aise ni ishara nzuri sana kwa wake wenza kuona wanawasiliana vizuri, kuona hakuna bifu la aina yoyote. Na kuna kipindi ambacho Tanasha alikuja Tanzania, ilisemekana kwamba kisirisiri Tanasha ameweza kuonana na Hamisa Mobetto ili watoto wao waweze kukutana, kwa sababu wale watoto ni ndugu, watoto wa baba mmoja. Kuna Nasib Junior na kuna Dylan. Hii ni jambo ambalo kila mtu ameweza kumsifia sana Tanasha Donna, lakini pia amemsifia Hamisa Mobetto kujishusha na kuweka mawasiliano safi kabisa baina yake yeye pamoja na Tanasha Donna. Of course ni jambo zuri kabisa ambalo linaendelea mtandaoni, lakini la kushangaza zaidi ni namna ambavyo familia ya Diamond Platnumz imeisusia kabisa birthday ya mtoto wao.
birthday ya Dylan. Ni jambo ambalo kiukweli kabisa limezidi kushangaza sana sana watu kupitia Instagram. Kwa nini mama Diamond Platnumz anakuwa hivi? Sasa hivi imempelekea hata Diamond Platnumz pia hajaongea wala kuandika neno lolote, kwa sababu unajua mwaka jana, mwaka juzi Diamond Platnumz alikuwa karibu sana na Hamisa Mobetto, lakini mambo yake alikuwa anafanya siri siri sana. Alikuwa ni mtu ambaye haposti, lakini walikuwa wanaonana na Hamisa, na hata kwenye sherehe ya birthday ya Dylan, Diamond Platnumz aliweza kushiriki mwaka jana na akaweza kuimba kabisa pale. Lakini this time Diamond Platnumz yuko Bongo, Hamisa yuko Zanzibar, na hakuna kitu chochote ambacho kinaashiria kwamba huenda Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz wamefanya kitu kwa ajili ya huyu mtoto, kwa sababu Diamond Platnumz hajaonyesha ukaribu wowote kwa Hamisa Mobetto. Jambo hili limeweza kuhuzunisha kila shabiki wa Diamond Platnumz, limeweza kuhuzunisha kila shabiki wa Hamisa Mobetto. Ni nini mawazo yako juu ya ishu nzima na kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya kumlia buyu mtoto wake? Na kiukweli kuna element, kuna vitu, baadhi ya vitu ambavyo ukitazama kwa mtoto wa Hamisa Mobetto, ukija kutazama kwa Diamond Platnumz vinafanana, ijapokuwa kuna neno moja ambalo Uncle Shamte aliongeaga, alisema kwamba yule mtoto sio mtoto wa Diamond Platnumz, kwamba ile sio damu yao. Ni mambo mengi sana yanaongelewa kupitia Instagram, lakini hilo ndio jambo ambalo limeshtua watu wengi kuona Tanasha Donna bila kuona aibu yoyote ameweza kumtakia heri ya kuzaliwa mtoto mzuri kabisa Dylan. Sasa hivi tunavyoongea, Dylan ana enjoy Zanzibar kwa ajili ya sherehe hiyo ya birthday, na huenda akakaa huko hata siku 3 kwa sababu alienda juzi, jana alikuwa Zanzibar na leo pia yuko Zanzibar kwa ajili ya kusherehekea. Asante sana, nikutakie siku njema, Jumapili njema kabisa. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na nikutakie siku njema.